Na ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Mimi jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa Stephen Mapunda Garincha. Unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi ni Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans. Tuko live, tutakuchambulia hapa, utapata madini hapa, lakini tunautangaza hapa hapa. Hii haijawahi kutokea. Njoo bwana, ungane nasi sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Mercury Cargo. Mercury Cargo bwana, ni cargo nzuri kweli kweli. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Korea, lakini bila kusahau wanasafirisha pia mizigo kutokea Uturuki. Sasa hawa wameamua kukufungulia dunia kuwa unachotaka, na ndio maana wanasafirisha kutoka sehemu tofauti tofauti, China, Dubai, Uturuki, Korea. Lakini cha kufurahisha zaidi bwana, Mercury Cargo wana huduma ya express, yani huduma ya haraka zaidi ambayo hii ni nzuri sana kwako wewe mfanyabiashara, kwa sababu Express Air Cargo, huduma hii bwana unaipata ndani ya siku mbili, yani mzigo unakuwa umeshafika ndani ya siku hizi mbili kutokea China kuja Tanzania. Unasubiri nini? Muda ni huu, wakati ni sasa. Karibu tuzungumze michezo. Niko na hapa Steven Mapunda Garincha. Kwa vizuri bro, uzima upo na hulalamiki, au sio?
Ya, mimi niko vizuri. Ah, Mungu ni mwema kweli. Ya, Mungu anasaidia, silalamiki.
Mambo yanakwenda mazuri. Yeah. Bwana, tuko live hapa na kubwa zaidi ni mchezo wa kukata na shoka kati ya Young Africans na Dodoma.
Ya. Mm.
Dodoma ndio wenyeji wa mchezo. Kabla tujatazama vikosi vya timu zote mbili, tutazame kwanza binafsi. Ukiutazama mchezo huu unapata taswira gani kwako Steven Mapunda Garincha?
Ya, naipata mechi ambayo itakuwa sio mechi rahisi, ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili, kwa maana ya kwamba Young African kwa sasa yuko juu ya kilele cha msimamo, anaongoza akiwa yuko juu kwa alama 5 dhidi ya mpinzani wake ambaye anamfukuzia kwa karibu zaidi, Simba Sports Club, lakini pia akiwa na faida ya alama 8 dhidi ya mpinzani wake mwingine ambaye ni Azam.
Okay. Yeah. Okay.
Lakini pia ukija kuangalia tofauti zimekuwa kubwa sana kutoka alama 54 mpaka kufikia alama 29 ambazo anamiliki Dodoma Jiji.
Okay. Sawa.
Ni umbali mrefu sana ambao upo kati ya hawa watu wawili, kati ya Dodoma Jiji pamoja na Young African.
Yes.
Na ukiangalia Dodoma Jiji kwenye msimamo wa ligi, yeye anashika nafasi ya 8. Obviously atahitaji kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huu ili aweze kusogea katika nafasi nzuri zaidi, maanake akifanikiwa kushinda atapelekea kuweza kumshusha Pamba Jiji ambaye yuko katika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi.
Yeah. Okay.
Na kama unavyofahamu kwa sasa kwamba kila mmoja ambaye ameshiriki ligi kuu atakuwa na kiasi cha fedha ambacho anakipata kulingana na renki atakayokuwa nayo.
Yeah. Na nafasi ambayo umemaliza.
Yes, nafasi atakayomaliza katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo atakayekuwa nafasi ya 10 hatopata sawa sawa na aliyekuwa nafasi ya 15. Kwa hiyo obviously kila mmoja atakuwa anahitaji kupata nafasi za juu zaidi ili kuweza kujua katika nafasi nzuri.
Okay. Yeah.
Simzungumzii Dodoma Jiji kwamba yeye anaweza kwenda kukompete kuchukua ubingwa, ila anamzungumzia Dodoma Jiji ambaye anataka kupata nafasi nzuri za kiushindani kwa msimu huu.
Okay.
Lakini yote katika yote anakwenda kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu zaidi, ambaye ni Young African, ambaye huyu amecheza michezo 22, amekusanya alama 54. Viwango vya ufanisi ni asilimia 81.8181, inarudia hiyo mpaka na mwisho.
Okay.
Ukiround off wa viwango vya ufanisi vya asilimia 82.
Okay.
Anakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambaye viwango vyake vya ufanisi ni asilimia 43, ambao ukiround off unapata asilimia 44. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kati ya Dodoma Jiji na Young African kuna ardhi na mbingu katika hali ya kimafanikio na hali ya kimtazamo wa kawaida. Kwa mimi naweza nikasema kwamba katika kuelekea kwenye mchezo huo Young African anakwenda kuwa timu namba 1, wakati huo Dodoma Jiji akijaribu kuangalia the way atakavyokuja Young African, yeye aweze kufanya reaction kwa kile ambacho Young African atakuwa anakifanya.
Okay.
Lakini pia Dodoma Jiji anakwenda kukutana na mchezo mgumu zaidi kwa sababu Young African anakwenda kutengeneza rekodi yake Ya unbeaten, kwa sababu mpaka hivi sasa ni yeye pekee ambaye hajapoteza mchezo wote katika ligi kuu msimu huu, na yeye pia ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa na unbeaten nyingi, ana unbeaten 49. Anayemfuatia ni Azam pamoja na Simba wakiwa na unbeaten 38. Kwa hiyo ina maana kwa msimu huu kama atafanikiwa kumaliza ligi akiwa unbeaten, maana yake kwamba atakuwa na unbeaten 51 ambazo amevunja rekodi yake mwenyewe ambayo aliiweka ya unbeaten 49. Kwa hiyo yote katika yote ni mchezo ambao wanakwenda kukutana na mtu ambaye yeye anahitaji kwanza kuitunza rekodi yake ya kuwa unbeaten, lakini pili kwenda kutetea ubingwa wake kwa mara ya tano mfululizo, ambaye hii pia ni rekodi ambayo imeweza kuwekwa kwa misimu hii ya hivi karibuni. Miaka mingi sana iliyopita Yanga aliweza kuchukua mara tano mfululizo. Msimu huu akienda kuchukua mara ya tano, maanake atakuwa ameweka rekodi kubwa sana, ambayo hiyo pia itakuwa kwake yeye ni sehemu moja ya kuweza kujivunia, lakini pia itakwenda kumpa wakati mgumu mpinzani wake Simba, namna ambavyo anaweza kufukia rekodi ambayo atakuwa ameiweka Young African, kwa sababu Simba mara ya mwisho alichukua mara 4, Yanga naye akaja akajibu amechukua mara 4. Kwa hapa wametai kwa kizazi cha sasa, wanajua Simba akachukua mara 4, Yanga akachukua mara 4. Yanga akaenda kuchukua tena mara ya tano, tafsiri yake kwamba anakwenda kuweka rekodi kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo ambao umekaa kimbinu, lakini pia umekaa kimatamanio kwa pande zote mbili, lakini Yanga ana uhitaji zaidi mchezo huu kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi.
Yanga ana uhitaji zaidi mchezo huu kwa ajili ya kujiweka kwenye nafasi nzuri. Nafasi gani hiyo? Ni moja tu ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini mambo ni mazito kwelikweli. Mtani wake naye si haba, anaendelea kuimarika vizuri kwelikweli na anakuja kuhakikisha kwamba anakwenda kulipigania taji ambalo amelipoteza kwa kipindi kirefu kidogo. Simba analitaka na yeye alirejeshe mikononi. Shughuli ni nzito kwelikweli. Steven Mapunda Garicha, hebu tazama ni kwa namna gani Young Africans wanatakiwa waingie kwenye huu mchezo kwa maana kikosi cha mwalimu kiwe vipi ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kuwa vizuri. Tupe pia kikosi cha mchezo husika.
Ya najaribu kuona kwamba Mwari kwa sasa kuna kitu ambacho ameanza kukinotice katika kikosi cha Young African. Kwa naamini kabisa kwamba yeye anaanza kurudisha ile tamaduni na slogan ya Yanga, namna ambavyo wanacheza kuelekea katika mechi za kimaamuzi. Kwa hiyo sioni akibadilika sana katika mtazamo, lakini pia katika ile picha ya moja kwa moja Young African.
Okay. Yeah.
Namuona Djigui Diarra akienda kukaa langoni, goalkeeper ambaye mwenye clean sheet nyingi mpaka hivi sasa, yuko juu kwa clean sheet mbili zaidi ya wachezaji, of course.
Na hapa kuna malengo ya timu na malengo pia ya wachezaji. Kwa hiyo hata rotation, ndio maana unaweza kujiuliza kwa nini hakuna rotation kubwa.
Yeah.
Kwa sababu pia kuna malengo ya wachezaji kufukuzia viatu, kiungo bora, mchezaji bora, golikipa bora.
Yeah. Yes. Na okay. Kabisa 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 kabisa.
Sawa.
Na ukiangalia Djigui Diarra misimu minne wamechukua ubingwa, ni msimu mmoja pekee aliweza kuchukua Golden Gloves, lakini misimu mingine yote alikutana na upinzani, hajabeba Golden Gloves katika michuano ya NBC Premier League.
Yeah. Yeah.
Anachukua Golden Glove katika michuano mingine ikiwemo ya CRDB Federation na maeneo mengine, lakini kwa maana ya kwamba kwenye ligi kuu amekuwa ana wakati mgumu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo naamini msimu huu kila kitu kinaelekea upande wake mpaka hivi sasa. Ukiangalia ni golikipa ambaye amefungwa magoli machache, ni golikipa ambaye amekaa kwenye clean sheet nyingi. Kwa hiyo naamini mwalimu lazima ataamini zaidi kukaa golini kwa Djigui Diarra. Namba mbili Yao Attohoula Kouassi Jeshi, nafikiri huyu atakuwa sehemu sahihi kabisa ya kuweza kukaa kwenye kikosi hicho, kwa maana ya kwamba ameweza kurejea kutoka kwenye majeraha. Naona namba mbili inaweza ikamfaa zaidi, akaweza kukaa kama beki namba mbili. Namba tatu kama kawaida Chadrack Isaka Boka, kutokana na majeraha ambayo anamsumbua Mohamed Hussein, lakini pia tulimsikia Mwari akiwa anazungumza kwamba wapo katika matazamio ya kumtazama Shabalala mwenendo wake ambao anaendana nao kutokana na majeraha yanayomkabili, lakini namuona Chadrack Isaka Boka akikaa kama namba tatu. 4 na 5 kama kawaida Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa timu.
Mwamnyeto, yes.
Lakini pia juu yake pale ninamuona Duke Abuya akiwa anakwenda kukaa vizuri kabisa ya namba 6.
6. Ndio.
Lakini pia ninamuona Maxi Mpia Nzengeli akiwa ameenda kukaa pale vyema kabisa.
Okay.
Lakini pia bila kumsahau Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia bila kumsahau pia Allan Okello Starboy, lakini pia bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube.
Yeah. Mpumelelo Dube.
Pia akaenda kukaa pale, lakini pia kuna kitu ambacho mwalimu alikiintroduce mechi iliyomalizika, niliona alikuwa ameanza na Shekhani Ibrahim.
Yeah.
Huyu ni anacheza nafasi ya katikati, lakini alikuwa anatokea pembeni kucheza kutokea pembeni.
Sawa sawa sawa,
Kwa hiyo naamini mwalimu pia huenda akamwamini yeye akaanza naye kwa sababu ya kwamba wanakosa kiungo katikati kutokana na Mudathiri kupata yale madhila, lakini pia ingawa ameshaelekea mwishoni kuelekea katika michezo mingine, lakini kutokana na madhila hayo naamini anamweka Shekhani Ibrahim kwa sababu anaweza kucheza pembeni, lakini pia ana uwezo wa kufanya backup pale katika eneo la katikati.
la katikati
Kwa kikosi hiki naamini Young African afe kipa afe beki watakuwa na matokeo mazuri sana.
hapo hapo kwenye afe kipa afe beki watakuwa na matokeo mazuri kweli kweli, na tumaini umechambua vizuri kwa kutazama uzito wa mechi husika, Young Africans mahitaji yao, mahitaji pia ya Dodoma Jiji kwenye huu mchezo. Ikumbukwe mchezo ulitakiwa upigwe pale mkoani Dodoma, lakini kulingana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao, uwanja umepelekwa sehemu nyingine. Unanipata uzuri kwa maana ya uwanja wa Airtel Stadium kule Singida, kwenye uwanja wa Singida Black Stars. Unanipata uzuri.
Yes.
Unadhani nani sasa atakuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo kwenye ule uhalisia? Hii sasa imekuwa kama vile neutral ground, unaweza kusema hivyo.
Obviously hapo unaona kwamba Yanga akiwa na faida kubwa zaidi kwa sababu Young African ni timu ambayo ina mashabiki wengi Tanzania nzima.
Okay. Very sure, yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba unapokuwa unampeleka katika uwanja ambao hata wewe ambaye mpinzani wake haufanyi mazoezi hapo, hau train hapo, lakini pia hauchezi mechi nyingi katika eneo hilo, maanake ni kwamba kuna hata wale watu ambao huwa wanakuja kusupport kwa sababu tu ya wewe ni wa nyumbani, unawakosa. Kwa hiyo ina maana watakao kufuata ni wale ambao ni fans wako kweli.
Okay.
Je, sasa Dodoma Jiji ina fans kweli ambao mtu anaweza akatake trouble kutoka Dodoma aende mpaka Singida, aende umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kusupport team?
Yeah.
Kwa hiyo utakuja kuona kama ni ndio, basi ni namba ndogo sana.
Yeah, lakini Yanga wana msuli huo.
Lakini kwa upande wa Young African, msulio wanao, yes.
Mashabiki wanaanza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Singida.
Mbali ya watu kusafiri pale pale Singida yenyewe pia utawapata wanayanga wengi tu, umeelewa vizuri?
Okay, yes.
Lakini pia na wale ambao wanasafiri pia. Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kwamba Young African anakwenda kupata nafasi ya kuwa na faida zaidi ya mashabiki, lakini pia hata kiwanja pia hali yake ni nzuri sana. Kiwanja cha Airtel kina hali nzuri ya pichi yake imekaa vizuri, kwa hiyo inawezekana mchezo huu ukawa ni mzuri zaidi kuliko mchezo ule ambao ulikuwa umepita, ambao unaona kabisa kwamba kwa upande wa Young African wanapata faida zaidi kwenye kucheza na hawa wakiwa katika uwanja ambao pichi yake inaridhisha kwa kweli.
Airtel Stadium. Bana, mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Nikwambie tu ya kwamba bado tuko hapa hapa, salia nasi, lakini nikwambie tu kama bado hujafanyikiwa kuenzeka nyumba yako, basi utafanikiwa sasa, kwa sababu Bati Quality wameamua kushusha bei kwenye bati na wanatoa ofa kibao, kwa maana misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati zinapatikana za aina zote, yani migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini hata zile zenye matilio ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutambaa kijana wako. Achana na bati ambazo unaweka wiki moja, wiki ya pili zimepauka. Achana na bati ambazo zikupi ubora mzuri. Sisi tunakupa kitu kizuri kwa gharama nafuu. Ukilipia shilingi 22,000 tu leo unapata bati. Unachagua wewe mwenyewe unataka migongo midogo ama msauzi wa migongo mipana. Rangi unachagua mwenyewe, alafu usafiri ni jukumu letu sisi, na misumari tunakupa ofa, alafu mengine utaongezea mwenyewe. Sisi hatuna janja janja, wajanja wanaelewa, na ndio maana wanakuja wengi, wanawezeka kupitia sisi. Kama jirani yako hajakwambia, amekuonea. Leo taarifa hii umeipata, chukua hatua mapema. Tukutane tena kwenye game hapo, tutaitangaza live. Mimi naitwa Cisco, pamoja naye Katalambula Yusufu. Tutaungana naye wakati game ikiwa inaendelea. Kwa heri.